Waliyafanya waganga na wachawi kwamba hii familia haitokaa ipate hela, tutaingiza roho ya ulevi humo ndani, hakuna kitu kitafanyika. Tutaingiza roho ya uzinzi humo ndani. Sasa unajiuliza, mbona mtoto alikuwa mcha Mungu amekuwa vizuri, hii roho imetoka wapi? Hii nguvu imetoka wapi? Huu ugonjwa umetoka wapi? Kumbe ndani ya familia kuna machimbuko, kuna madhabahu zimejengwa karne na karne, hazijawahi kutikiswa. Kuna watu wengine mkisali, hata kama unasali unasikia we, hii familia huiwezi, hata ukisali huwezi kufanikiwa. Hujakusikia? Maana kuna maagano ndani mle yanaupinga wokovu kabisa wazi wazi, kwa sababu anajua akiokoka huyu mtu ataziharibu. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa sina maandiko mengi leo, lakini nikawa na maelezo, nadhani utanielewa. Kwa Mungu anafanya agano na watu ili, kwa nini Mungu anafanya agano? Ili akulinde. Afanye? Kwa nini kazi hii ina agano? Hii kazi ina agano kwa sababu ili Mungu ailinde. Kama haina agano, hii kazi hailindwi. Saa 2 tu itakuwa imeshakufa. Lakini haifi na haitokufa kwa nini? Kwa sababu lina agano. Halo. Magonjwa ya ndani ya familia kwako ni mwisho. Amina. Ni sawa ni sio sawa, unanisikia? Wewe hujawahi kuona familia zingine wamejitahidi kusoma mwisho la nne? Mwisho la ngapi? Darasa la nne mwisho. Akitokea darasa la saba wanamwekea na sherehe. Wanamwekea nini? Kumbe wewe umevuka miko. Kwenye upande wa elimu wameshasema hapa hakuna mtu atakayesoma. Na kalifanya tu kababu kamoja tu. Na kenyewe kalipewa si kaliongezewa tu vyeo vya kichawi. Kwa maagano sio mambo ya kuchezea. Ndio maana watu wanakufa maskini nyie. Mwanza wewe usiende mchezo. Unaposikia kuna watu wanafanya mila mahali au wanafanya ibada zao zile, si ndio? Zile nini? Ibada zao, kwa sababu agano lazima lifanyiwe ibada. Ndio maana unaona Mungu ameweka agano Glory, tunafanya nini? Ibada. Kwa sababu agano lazima lifanyiwe ibada. Hakuna agano ambalo halina ibada. Mpiga picha nyumbani kwenu kule hamna ibada. Si mna ibada mnatoka na nini? Pombe, si ndio? Nyama si sadaka sasa hivi. Alafu mnatoka hapo, mkitoka kule kuna agano, mnajua mkitoka kuna ibada zile za maagano, mnatoka mmejiamini kwamba sasa tunaenda kushinda. Unaona agano linavyokuwa na nguvu eh? Kumbe ukishaunganishwa na agano la Mungu, maanake unapotoka ibadani, maanake una utafsiri ushindi kwenye maisha yako. Na leo utashinda katika jina la Yesu.